Mbele ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kila ufalme unaenda kuanguka. Kila utawala unaenda kuanguka. Kwa hivyo usikufe moyo katika jambo lolote. Haijalishi ulikatwa, kile ambacho kilikufanya hivyo leo kinaenda kuanguka na kinakuachilia. Haijalishi unazunguka mahali pamoja, kile kinakufanya uzunguke mahali pamoja leo kinaenda kuanguka chini ya nyayo za Yesu Kristo, ama kupitia kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo haijalishi umezunguka kiasi gani, lakini leo Bwana amenituma na habari njema kwamba chochote kilichokushika ukawa unazungukia mahali pamoja, hakuna kusonga mbele, hakuna mabadiliko, Bwana anasema leo kinaenda kukuanguka, kinaenda kukuachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi umekatwa, wachawi na waganga wameinuka, miungu ya kwenu imeinuka ikakata maisha yako, ikakufanya kana kwamba umekatwa, lakini na habari njema wa siku ya leo ama mchana wa leo ya kwamba unaenda kuchipuka tena, maana kilichokufanya hivyo kinaenda kuangamia.
Yes.
Kwa jina lenye uwezo na nguvu na mamlaka lililo juu ya majina yote, juu ya falme zote, juu ya sultani zote, juu ya miungu yote, juu ya madhabahu yote, juu ya wakuu wote, juu ya madevil worship na Illuminati, jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo sina habari nyingine ambayo natangaza mchana leo, lakini habari nimekuletea ni habari njema ya kwamba Yesu anaweza.
Amen.
Yaliyo magumu kwa wanadamu, kwake Kristo Yesu inawezekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu sana, na nataka kabla hatujafikia mahali hapo, lazima uwe na imani. Bila kuweka imani, neno hili litahubiri, wengine watafunguliwa na utabaki hivyo hivyo. Siku zote kuwa na imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebrews chapter 4 verse 2. For the gospel was preached to us as well as to them, but the word preached did not profit them, not being mixed with the faith in those who heard it. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Injili tuliohubiriwa, tulihubiriwa, tuliisikia sisi sote kama vile tumekuwa hapa. Lakini kwa wale ambao hawakuichanganya na imani, hawakuwa na imani, hawakuweka imani katika neno hilo, halikuweza kuwafaidi chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mchana wa leo kuna mambo ama kuna maneno naongea ya kuweza kuinua imani yako ili ikaweze kufika kiwango cha wewe kuweza kuchukua ama kubeba muujiza wako.
Yes.
Achana na mambo yale ambayo umeacha nyuma. Sahau mambo ya jana. Sahau vile umeacha nyuma. Labda hakuna chochote, labda unafikiria. Sahau hata kama asubuhi umetoka ukivutwa mashavu na baba. Sahau hayo. Umeingia hapa, inua imani yako kwa Kristo na Kristo atakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani? Pasipo kuinua imani hakuna kitu kitakachowezekana.
Amen.
Tutaingia katika ujumbe, lakini kwanza nimesikia ni kuinua imani kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika Luka 1:37 neno la Mungu linasema kwamba for with God nothing can be impossible. Hallelujah.
Amen.
Mama yetu Mary, mama yake Yesu Kristo, alipoletewa ujumbe na malaika akamuuliza, itakuwaje? Maana mimi ni mtakatifu wa Bwana, wala simjui mume. Ninamheshimu Mungu, Malaika, usihofu. Muujiza huo, mtoto huyo utakayemzaa, mimba utakayobeba haitokani na uwezo wa mbegu ya kibinadamu.
Yes.
Maana mtoto huyu atakuwa ni mtakatifu, mkombozi wa dunia yote. Lakini atatokana na uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa nini? Roho wa Mungu atakujilia juu yako na kivuli kile kitakuwa juu yako, kitashuka, kitafanya kizazi chako kipokee nguvu ya kuweza conceive. Hallelujah.
Hallelujah.
Pigia Bwana Yesu makofi. Kama Mary hangeweza kukubaliana na neno la Mungu, labda hangeweza kutimia. Lakini Mary akasema kwamba na iwe kwa mtumishi wako kama vile ulivyonena. Akapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana aliambia kwamba, akaambiwa yasiyo hakuna with God. For with God can be nothing can be, for with God nothing can be impossible. Kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Siku ya leo, mchana wa leo, nataka kuambia kwamba hakuna lisilowezekana. Haijalishi umefunga muda gani, haijalishi umeombewa muda gani, lakini wakati uliokubalika ni sasa. Na ni leo, na ni sasa hivi. Haleluya. Lazima kila miungu ikuachilie. Lazima kila ngome zianguke, zikuachilie. Lazima nguvu za wachawi na waganga zikapate kuvunjika. Vile vitu vinavyokushikilia lazima vikuachilie. Kile uliolishwa katika ndoto, lazima nguvu ya Bwana itashuka juu yako na vitavitoa. Kila mikataba itavunjika. Kila connection Bwana anaenda kuzikata leo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ya Mungu nasema katika Luka 5:17 ya kwamba Yesu alipokuwa anahubiri, nguvu ya utendaji kazi, nguvu ya uponyaji ilikuwa katikati mahali hapo, ili kuweza kuponya, ili kuweza kufungua. Na ndio sababu naona kwamba mama yule aliyekuwa ana fundo la mgongo akafunguliwa, waliyekuwa na mapepo mapepo yakaachilia, waliyekuwa wagonjwa wagonjwa wakapona, waliyekuwa wamerogwa uchawi ukaishiwa na nguvu, waliyekuwa matasa wakapokea uwezo wa kubeba mimba, waliyekuwa wamefungwa vifungo vikakatika na watu wakawa huru. Haleluya! Na leo tuko hapa, neno la Bwana linasema kwamba wawili watatu wanapokusanyika kwa ajili ya jina la Bwana, si kwa ajili ya siasa, si kwa ajili ya mkutano mwingine, Mungu yuko katikati yao ili kuweza kutenda chochote tunachokuomba. Leo tumekusanyika masaa hii, tumekusanyika hapa kwa ajili ya Kristo. Hivyo uwepo wa Mungu uko mahali hapa. Nguvu ya Mungu ya ukombozi iko mahali hapa. Ikiwa utaamini, Roho wa Mungu ataanza operation na ataanza kukufungua, ataanza kukata mnyororo, na kitambo tufikie mwisho wa ibada hii utakuwa uko huru. Haleluya. Oh, lakata ya mashika na masakata ya mazia ribakata ya mashikete ya musa. Neno la Bwana linasema katika Acts chapter 8 from verse 4 ya kwamba kanisa lilipopigwa, mitume wakatawanyika. Filipo ambaye hakuwa ni mtume akashuka Samaria. Aliposhuka Samaria akamhubiri Kristo. Oh, ribakata ya masheke terebosaya. Alipomhubiri Kristo, neno la Mungu linasema mapepo yalianza kupiga nduru na kuangusha watu, watu wakaweza kufunguliwa.
Yes. Hallelujah.
Majini yaliachilia watu, uchawi na uganga uliishiwa na nguvu na watu wa Mungu wakafunguliwa. Haikutosha hapo, neno la Bwana linasema katika mji wa Filipo, katika mji wa Samaria kulikuwa na mganga mchawi Mashuhuri aliyekuwa anaogopewa na watu, kibabu, unawaitaga kibabu, ambacho kilikuwa yani hatari kwa usalama. Na watu wote, na Mungu nasema watu wote walikuwa wanaamini kwamba anatumiwa na Mungu.
Yes.
Oh. Kumbe alikuwa anatumia nguvu zingine. Lakini ainuliwe huyu Kristo, ainuliwe huyu mfalme wa falme. Filipo alipomtangaza Kristo katika mji wa Samaria, neno la Mungu linasema kwamba kibabu kule, vile vibuyu vilinyamazishwa, wangwana wakanyamazishwa, akifanya kwacha kwacha, wangwana kuna shida gani na huyu? Zii, hakuna. Yaani yeye mwenyewe network zote zikakatwa, ikabidi aseme kulazima kuna kitu kimetendeka katika mji wa Samaria. Akafunganya safari akatoka. Neno la Mungu linasema akaenda akafika katika lango la mji wa Samaria, ribakanta ya masheke telebozaya, akakutana na Filipo anamtangaza Kristo, anatangaza habari njema, anatangaza mfalme wa wafalme, mganga wa waganga, Bwana wa mabwana.
Yes.
Hakuwa na budi yule mchawi, akabidi aweze kusalute. Haleluya. Neno la Mungu linasema mganga akasema, ijapokuwa watu wananiheshimu na kumtetemekea ninapofanya uganga wangu, ninapofanya uchawi wangu, ninapofunga na kuharibu maisha ya watu, Haya nimeyaona leo ni tofauti, maana miungu yangu imenyamaza, network zangu zimekatwa zote, wazee wangwana hawapeani ujumbe.
Yes.
Na ndio sababu nimekuja kuangalia ni nani ambaye ameingia katika mji wa Samaria. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakutana na uwezo wa jina la Yesu Kristo, akasema hata mimi leo huu uchawi uganga hauna maana.
Thank you, Jesus.
Akasarenda maisha yake kwa Kristo, mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, na vitu vyake vikatiwa moto.
Yes.
Na yeye neno la Mungu linasema kwamba akamsikiza Filipo kwa makini sana, na akaamua kumfuata Filipo na kuanza kutangaza ufalme wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa leo mganga wako, adui wako, mchawi wako, mahali alipo leo, kuanzia sasa anapigwa na nguvu za Bwana. Na kama anapigwa na nguvu za Bwana, wewe ni kufunguliwa unafunguliwa, ni kufunguliwa unafunguliwa. Kila mapepo, kila majini, kila uchawi, ninatangaza uwezo wa jina la Yesu juu ya kila uchawi uliokufunga. Ninatangaza uwezo wa jina la Yesu juu ya ngome zao, juu ya madhabahu yao, juu ya maadui zao. Neno la Mungu katika Yeremia anasema atatuma moto katika nyumba za wachawi, katika nyumba za miungu, katika hayo madhabahu. Wacha Bwana akatume moto leo. Bwana akatembea kule bara kuanzia sasa, aanze msako kule bara, katika msitu, katika mashine ya migomba vikaanze kuteketea, hizo nyungu zikaanze kulipuka, kila kilichokushikilia kikaanze kukuachilia leo kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Oh, asante Bwana Yesu. Bwana yuko mahali hapa. Nguvu ya Bwana ya kutenda kazi iko mahali hapa. Nguvu ya Bwana ya kuharibu nguvu za wachawi na waganga iko mahali hapa. Nguvu ya kulipua kila manyungu iko mahali hapa. Uwezo wa Yesu uko mahali hapa. Nguvu ya Yesu ya uponyaji iko mahali hapa. Nguvu ya Yesu ya ushindi iko mahali hapa. Nguvu ya Yesu ya ukombozi iko mahali hapa. Maana Bwana amenituma na habari njema, akaniambia kwamba nenda, nenda mahali pale ukafungue mwanapunda ambaye amefungwa, na akikuuliza kwa nini unafanya hivi, waambie Bwana amenituma. Hivyo kulingana na Marka na Mark, Baba Bwana amenituma asubuhi ya leo, amenituma katika sehemu hii, amenituma ili kufungua mwanapunda aliyefungwa na miungu ya kweli kutaka kuniinukia. Nasema kwamba Bwana ana haja na wewe.
Bwana ana haja na wewe, Kristo ana haja na wewe. Miungu haina uwezo, ngome hazina uwezo, maana Bwana ana haja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi hii, leo hii, Bwana ana haja na wewe. Yesu akasema, wakiuliza kwa nini unamfungua punda, mwambie Bwana ana haja na wewe. Uko mahali hapa, Bwana ana haja na wewe. Ni kukombolewa ukombolewe. Bwana ana haja na wewe ili ukaweze kufunguliwa. Bwana ana haja na wewe ili ukaweze kuwekwa huru katika jina la Yesu Kristo. Natangaza uweza wa jina la Yesu Kristo wa kuweza kufungua kile ambacho hakikuwezekana. Leo inawezekana, leo inawezekana. Maneno yaliyonenwa kinyume na maisha yako, yanayoleta uharibifu katika maisha yako, leo tunaenda kuyafuta kwa damu ya Yesu. Yanaenda kufutwa kwa damu ya Yesu. Maroho ya uharibifu katika anga yako, katika maisha yako, leo inaangamizwa kwa damu ya Yesu, inaangamizwa kwa damu ya Yesu, inaangamizwa kwa damu ya Yesu. Kila maneno yanayoleta uharibifu katika maisha yako, kila laana, kila maneno yaliyonenwa na wachawi, maneno yaliyonenwa na waganga, kila laana zote za kifamilia, leo ni mwisho, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Na naenda kuachilia, wanaenda kuachilia, kila ngome zinaenda kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo. Maana katika Zaburi 58 from verse 5 neno la Mungu linasema huyu Mungu ni Mungu asiyesikia sauti ya wachawi na waganga. Haijalishi amefanya, japokuwa amefanya uchawi wao kwa ustadi, neno la Mungu linasema kwamba ataharibu nguvu za wachawi na waganga. Hiyo ni Zaburi Psalms 58 from verse 8, from verse 5 inasema ijapokuwa walifanya uchawi wao kwa ustadi, ijapokuwa wanaona wako na nguvu, neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu anaenda kuharibu uweza wa kiuchawi. Na kama vile maji yanavyoshuka katika maporomoko, neno la Mungu linasema hivyo ndivyo anaenda kuporomosha nguvu zao. Na kama vile konokono anapoyeyuka mbele, anapoyeyuka mbele ya jua, Yesu anaenda kuyeyusha nguvu zao. Na kama vile mimba inavyoharibika isione jua tena, hivyo ndivyo Yesu anaenda kufanya mchana huu wa leo. Haleluya! Kuna uwezo katika jina la Yesu. Kuna nguvu ya ukombozi mahali hapa. Ninasikia uwezo wa Bwana wa ukombozi. Ninasikia nguvu ya Bwana ya kuvunja kila ngome, ya kupasua ile chungu, ya kutoa jina lako makaburini, ya kutoa jina lako dhambini. Kila maajenti wote wa madevil worshiper leo wanakuachilia. Madevil worshiper leo watakuachilia. Madevil worshiper leo watakuachilia. Waliokuingiza kwa madevil worshiper wanaenda kupigwa na nguvu za Bwana, wanaenda kupigwa na nguvu za Bwana, wanaenda kupigwa na uwezo wa Bwana, wanaenda kupigwa na uwezo wa Bwana, wanaenda kupigwa na uwezo wa Bwana. Waliofungwa na madhabahu ya ukoo yanaenda kuachilia kwa jina la Yesu Kristo, kwa maana kuna uwezo. Natangaza uwezo ulio ndani ya jina la Yesu. Natangaza nguvu iliyo ndani ya jina la Yesu Kristo. Neno la Bwana linasema kwamba umezunguka muda mrefu mahali pamoja, leo unafunguliwa ili ukaweze kwenda. Unafunguliwa ili Bwana anaenda kuonyesha njia. Utafunguliwa leo. Haijalishi umezunguka, haijalishi umeteseka muda mrefu mahali pamoja, lakini siku iliyokubalika ni leo. Neno la Bwana katika Yeremia 29:11 inasema kwamba Bwana anajua mawazo anayekuwazia si mawazo mabaya, lakini ni mawazo mema. Hayo mawazo mema, hiyo mipango mizuri ambayo Mungu ako nayo kwa ajili ya maisha yako mchana wa leo anaenda kuachiliwa. Haijalishi hiyo mpango mizuri imeshikiliwa muda gani, lakini umefikia wakati hiyo mipango mizuri Bwana akaingilie katikati ya maadui zako waliofunga, waliokuzuilia usiweze kusonga mbele. Leo utasonga mbele. Umekuwa ni mtu ukiingia katika huduma, katika wokovu unarudi nyuma. Leo hakuna cha kurudi nyuma, ni kusonga mbele. Haleluya.
Kila ndoa zinavunjika, leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Lazima uchumba utakayo kuanza sasa ukaweze kufaulu hadi ukaingie katika ndoa. Oh, uko katika ndoa, lakini ndoa ni ya kung'ang'ana, ndoa ni ya kuvumilia. Kuanzia leo hakuna ndoa ya kuvumilia, hakuna ndoa ya kung'ang'ana. Bwana anaenda kurejesha furaha ya ndoa. Bwana anaenda kurejesha furaha ya ndoa. Matamanio yako, haki zako zilizoenda, Bwana anakuregeshea leo. Bwana anakuregeshea leo. Neno la Mungu linasema katika Romans chapter 4 verse 17 ya kwamba huyu Mungu naye mhubiri ni Mungu wa kupeana uhai kwa vitu ambavyo vimekuwa kana kwamba vimekufa. Haleluya! Haijalishi nini kimekuwa kana kwamba kimekufa ndani yako, leo Bwana anakipeana uhai kama vile alivyofanya kwa mama yetu Sara, hata leo anaenda kufanya. Kila kizazi ambacho kimekuwa kana kwamba kimekufa kipokee uhai tena ukonsivo, kipokee uhai tena ukonsivo, kipokee uhai tena ukonsivo, kipokee nguvu ya konsivo, kipokee nguvu ya konsivo katika jina la Yesu Kristo. Kila huduma ambayo imekuwa kana kwamba imekufa ipokee uhai tena, ipokee uhai tena, ipokee uhai tena. Biashara ambazo zimekuwa kana kwamba zimekufa zipokee uhai tena. Natangaza uvuvio, natangaza uvuvio tena, natangaza urejesho, natangaza urejesho, urejesho wa maombi, urejesho wa mafunuo, urejesho wa kusoma neno la Bwana, urejesho wa njaa ya kusoma neno la Bwana, urejesho, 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 urejesho wa nyota, urejesho wa ndoto zako, urejesho kila kitu ambacho shetani aliiba. Anza kurejesha, anza kurejesha, anza kurejesha. Nguvu ya Yesu iko hapa, nguvu ya urejesho iko hapa, nguvu ya kutenda miujiza iko hapa, nguvu ya kufungua iko hapa, katika jina la Yesu. Nguvu ya Bwana iko hapa, nguvu ya Bwana iko hapa, nguvu ya Bwana iko hapa, katika jina la Yesu. Rakatala baba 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 riba baba shanda la bakanda yabo ora baba baba shikata la basekete boza ora basakata ya baba baba rekete rabo sanda la bakanda ya ba. Achilia radi ya nguvu ya Bwana ya kupiga kila miungu yote, kila miungu. Die in the mighty name of Jesus. Kufa, toka ndani ya nguvu ya Bwana. Piga kila uchawi, piga kila uchawi, piga kila uchawi, piga kila uchawi. Pigwa na nguvu ya Bwana, pigwa na nguvu ya Bwana, pigwa na nguvu ya Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Kila mzimu wa nyoka teketea, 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 teketea. Toka in the mighty name of Jesus. Be destroyed. Roho ya nyoka, mzimu wa nyoka, toka, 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 toka. Die now in the mighty name of Jesus. Kila mzimu wa nyoka upigwe na radi ya nguvu ya Bwana. Pigwa na radi ya nguvu ya Bwana. Pigwa na radi ya nguvu ya Bwana. Kila nyoka teketea, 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 chomeka, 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 mzimu wa nyoka, mzimu wa nyoka, mzimu wa nyoka, mzimu wa nyoka, mzimu wa nyoka. Kufa, kufa. Katika jina la Yesu Kristo. You are free. Father, in the mighty name of Jesus. Die now. I render you powerless now. In the mighty name of Jesus. Die now. Loose. Kila lango la uhamisho. Kuanzia sasa. Liteketee, liteketee, liteketee. Toa! Kila connection nakata. Nakata kila connection. Nakata kila connection. Nakata kila connection. Katika jina la Yesu. Tii jina la Yesu Kristo. Kufa sasa. Naishiwa na nguvu kabisa. Na Yesu akatawale kwa jina la Yesu Kristo uko huru. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Die now. I command you in the name of Jesus. Achilia. Leo namwachilia. Yesu amenituma kufungua kila uliofungwa leo. Uko huru kuanzia sasa.
Aliyekuunganisha wakuachilie, ufalme uvunjike, ufalme uvunjike, ufalme uvunjike katika jina la Yesu, jina lenye uwezo na nguvu na mamlaka. Mwachilie sasa, mwachilie sasa, mwachilie sasa, mwachilie sasa, mwachilie sasa. Natangaza uhuru wa Bwana. Yesu amenituma kufungua kila aliyefungwa. Funguliwa sasa, uko huru kwa jina lililo juu ya majina yote, jina la Yesu Kristo. Asante Mtakatifu, maana uko huru. Asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Mungu wa rehema, asante Bwana wa mabwana, asante Mungu wa rehema. Uko huru. Simama, nenda kaketi. Uko huru, mfungueni. Uko huru binti yangu, Yesu amekufungua. You are free. You are free, my daughter. In Jesus' name, by the precious blood of Jesus, you are free. You are free indeed. Simama, simama, uko huru binti, uko huru kwa jina la Yesu. Umefunguliwa, uko huru. Simama, nenda kasherehekee uhuru wako, msaidie kuinuka. Baba, kwa jina la Yesu Kristo natangaza uwezo wa Mungu na msako wa nguvu za Mungu katikati ya watu wako. Baba wa mbinguni, achilia msako, achilia msako, achilia msako, achilia msako, achilia msako, achilia msako. Kamata mateka kila ufalme, kamata mateka kila uwezo, kamata mateka Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Shika hivi. Uachilie watu.
Oh, thank you Jesus. Baba kanda ya masheke telebozana. Riba kanda ya Ya Yesu na uweza wa Mungu na nguvu za Mungu, takasika kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ile anointing kwa jina la Yesu. Labakata yabo shakala maganda, navunja kila magano yote ya boma mahali umezaliwa na mahali umeingia, zote nimezivunja magano yao, nimevunja kwa jina la Yesu Kristo. Uko huru kuanzia sasa, usikie kuanzia sasa maneno yao na usiweze kuona tena. Nimeziba hayo macho na kila connection nimekata leo. Nimekuunganisha na Yesu Kristo, nimekuunganisha na Yesu, nimekuunganisha na madhabahu ya Yesu Kristo, nimekuunganisha na damu ya Yesu Kristo. Nimekung'oa katika ufalme ule mwingine na nimekuingiza katika ufalme wa Yesu Kristo. Na kwa uwezo na mamlaka niliyopewa na Bwana wa kitume na kinabii, kulingana na Revelation 11:6, napiga kila adui aliyehusika na mambo haya mahali alipo, haijalishi ni nani, naachilia roho ya uharibifu juu yake, wapigwe ndani ya nguvu ya damu ya Yesu. Yoyote aliyehusika, yoyote aliyehusika, yoyote aliyehusika, iwe ni mtu wa karibu, iwe ni mtu wa mbali, mradi amehusika, nikiwa katika madhabahu ya Bwana, nachukua uwezo na mamlaka ya kutangaza maangamizi kwa mamlaka bali la Bwana. Nasema nimepewa uwezo wa kufunga na kufungika na kufungua na kufunguka na kubadilisha maji na kuwa damu ya Yesu na kupiga nchi na kila aina ya kipigo ninayetaka. Hiyo ni mamlaka niliyopewa na Bwana. Kwa mamlaka haya sasa, kutoka Revelation 11:6, yoyote aliyehusika na uharibifu huu nampiga na nguvu ya uharibifu, na tuma nguvu ya uharibifu kwa ghafla. Kwa neno langu ninamfunga jela za kitandani, hatashuka hadi kwa kinywa changu, kama vile Elia alivyofanya na Musa. Na jina la Baba likapate kuinuliwa na Mungu wa ishara na miujiza. Fuatilia, jidhihirishe Bwana, ili ukapewe heshima. Haijalishi nani amehusika, haijalishi nani amehusika, haijalishi nani anayepiga hii ndoa vita, haijalishi nani anayemsumbua hii ndoa. Bwana, kuanzia sasa mahali walipo, uwapige na roho ya uangamivu, wapige na roho ya uangamivu, wapige na roho ya uharibifu. Kila mashimo watumbukie wenyewe, kila mabaya iwapige wenyewe, kila makusudi aliyo nayo iwapige, iwarudie wenyewe, na jina la Bwana likainuliwe na sifa na utukufu zikapate kumrudia. Na sote tumshangilie Bwana. Haleluya. Tumshangilie Bwana. Tumshangilie Bwana. Hata na wewe kama uko hapo, usione kwamba umepitwa. Mtu yeyote akiwa kichinjoni lazima tu atatoka na alama za damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi nguvu zinaendelea kufanya kazi, si leo peke yake. Mtaenda kuona mambo makubwa Mungu akitenda. Nataka kuomba kwa ajili ya huduma hii. Kama kuna ufalme wote ambao unainuka kinyume na huduma hii, roho yoyote inayezuilia watu wasikuje katika huduma hii, roho yoyote ya meza katika huduma hii ipigwe sasa, ipigwe na nguvu za Bwana, ipigwe na nguvu za Bwana. Maadui wote wa apostol waanguke chini ya jina la Yesu Kristo anayeabudiwa na apostol. Kuanzia leo, mtumishi wa Bwana hatajichanganya, wote wanachanganya Mailluminati na madevil worshiper, wapinzani wote wapigwe na nguvu ya jina la Yesu Kristo, wainame chini ya nyayo za Yesu Kristo anayeabudiwa na mtumishi wa Bwana. Kila mshirika, biashara zote nazitangazia mafanikio. Nyosha mkono wako. Yoyote aliye na mahitaji, wewe ni Mungu wa mapatano. Tumepatana kwamba Bwana wao wataweka imani na kuinua mikono, nami nitatamka kwa uwezo na mamlaka ulionipa ya kitume na kinabii katika Luka 10:19 verse from 18, ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za wachawi na waganga na ngome zote na madhabahu yote, na ukasema kule nitakachonidhuru. Baba, nachukua mamlaka haya na mamlaka uliyotupa Bwana katika 2 Corinthians chapter 10 from verse 3, neno la Bwana linasema ijapokuwa tunatembea katika dunia hii, Bwana ukasema vita vyetu Si vita kama vya dunia vile wengine wanaopigana. Silaha zetu si kama silaha zao wanazotumia, wanavyotumia uchawi na uganga na vinyago. Sisi tunatumia silaha moja yenye uwezo na nguvu katika Mungu, na silaha hiyo si chochote bali ni jina la Yesu Kristo lililoinuliwa juu ya majina yote. Kwa hiyo silaha ni jina la Yesu. Natangaza uharibifu juu ya kila roho inayetatiza watu wa Mungu, inayekuzuilia mema, inayekula baraka zao, inayepukutusha matunda yao kabla ya wakati. Roho za ukiwa, roho za ufukara, roho za maskini, roho za kunyang'anya, kuanzia sasa zitoke, ziachilie watu wa Mungu. Bwana Yesu kaniambia nimekuja mahali hapa nikafungue watu waliofungwa, na watu wakiuliza, mapepo akiuliza kwa nini ninafanya hivyo, nawaambia kwamba Yesu ana haja na wao, Yesu ana haja na huyu mama, Yesu ana haja na huyu mtoto, Yesu ana haja na huyu baba, Yesu ana haja na huyu binti. Kwa jina la Yesu, biashara zifunguliwe kuanzia sasa, kazi zifunguliwe kuanzia sasa, neema ya kufadhiliwa na kibali cha kufadhiliwa na kupokelewa. Huduma hii ipate neema, huduma hii ipate kibali, ipate kibali, ipate kibali, ipate kibali. Anza kumuunganisha Bwana na madestiny helper Bwana, muunganishe Bwana. Anza kusumbua watu Bwana watakayelipia hii TV. Anza kusumbua watu Bwana, kama vile roho yako sumbufu ya neema, Mungu wa rehema akuleta washirika mahali hapa, washirika watakaosimama na huduma hii. Wacha neno lako katika Psalms 2:8 inasema kwamba utatupa mataifa kwa urithi wetu. Mpe mataifa sasa kuwa urithi wa pastor, mpe Bwana wa mataifa ambaye ni urithi wa apostle. Bwana leta mema, leta Bwana haki zake zote, haki za huduma hii, haki za huduma hii, haki za huduma hii, haki za huduma hii. Bwana urithi wa huduma hii, mpe misho ya dunia kuwa miliki yake kuanzia sasa. Abarikiwe, ainuliwe Baba. Na hiyo safari ya ndege nayo na kipaa rakatalabasheketelebozana. Bwana ifungulishe, ifungulishe, fungulisha hiyo safari ya ndege, fungulisha. Maana namuona akipanda ndege. Bwana ifungulishe, iharakishe Bwana, mapenzi yako na yatimie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hiyo safari inaifungulisha kwa jina la Yesu Kristo. Oh, rabashakata labasika. Nuru yako Bwana ikaangaze katika huduma hii Baba, ikapate kibali, ikapate kibali mbele ya wakubwa, ikapate kibali katika mji huu Bwana, apate kibali Bwana. Fungulisha washirika wa kila tabaka, wa kila viwango Baba, wenye thamani, wa tabaka mbalimbali na lugha mbalimbali, wakusanye kutoka mbali na karibu na kuwaleta mahali hapa. Na kuanzia leo huduma hii haitakuwa ya kawaida, maana Bwana unaenda kufanya sura mpya, unaenda kufanya mwamko mpya katika huduma hii, naenda kuachilia sura mpya katika huduma hii, naenda kuachilia sura mpya, mwamko mpya, mwamko mpya, mwamko mpya, mwamko mpya, mambo mapya Mungu anaenda kufanya kuanzia sasa. Wanaleta Bwana watu wa tabaka mbalimbali, watu wa kabila mbalimbali, watu wa lugha mbalimbali, watu wa viwango mbalimbali katika jina la Yesu Kristo. Na magari yakajae hapa nje na parking zikakosekane. Kuanzia sasa fungulisha magari Bwana, anza kufungulisha magari ya kuweza kutumikia katika ufalme wako kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Kutana na mahitaji ya mtumishi wako, kutana na matamanio ya mtumishi wako Bwana. Unajua kile anachotamani, unajua kile anachotamani, unachunguza moyo. Hivyo umechunguza moyo wake na umejua nini ambacho anachohitaji. Sasa Bwana mtendee, mtendee sasa, mtendee sasa, mtendee sasa, mtendee sasa, mtendee sasa. Anga zianze kufunguka, anga zianze kufunguka, mbingu zake zikafunguke, mbingu zikafunguke sasa, mbingu zikafunguke sasa. Hizo baraka zishuke kama mvua. Naona baraka za Mungu zikishuka kama mvua sasa. Ndizo hizo zinashuka kama mvua, ndizo hizo zinashuka kama mvua, na zinaposhuka kwa mtumishi wa Bwana zitasambaa kwa washirika wote, zitasambaa kwa washirika wote katika jina la Yesu Kristo. Rabababa shakata la masaka. Wao watu Mungu anataka watu watakaosimama na mtumishi wa Bwana.
Alipokuwa anachoka na teremsha mkono chini, Yoshua alikuwa anapigwa na Wanaisraeli, lakini ukatokea Haruni na Huri wakaja wakamuinua mtumishi wa Bwana mikono. Oh, rababababababababa. Oh, shakatalabaseketerebosa. Inua Huri sasa, inua Huri, inua Haruni, achilia roho ilikuwa kwa Huri, achilia roho ilikuwa kwa Haruni ya kusimama na mtumishi wa Bwana kimali, kifedha, kimaombi, kila hali. Bwana achilia, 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 unganishe, unganishe wa mahali hapa na watu wa mbali. Nafungua Bwana connection zote na network zake zikaweze kufunguliwa. Anointing isiyokuwa ya kawaida kuanzia sasa ikawe juu yake, na hofu ya Mungu ya kupiga maadui zake iwe juu yake kuanzia sasa, na utisho wa Mungu wa kupiga maadui, kila adui akimwona apigwe na utisho wa Bwana. Huo utisho wa Mungu uwe juu yake. Bwana ukamfanye kuwa moto mbele ya maadui kila mahali atakapopita, kila nguvu za giza zikaweze kuinama kwa sababu ya Yesu aliye ndani yake, na jina lako likapate kuinuliwa. Kuanzia sasa hii huduma haitakuwa ya kawaida. Bariki waimbaji Bwana, wamekuwa baraka katika nyumba hii. Wabariki na waombea mtiririko wa roho, nyimbo za mtiririko wa Roho Mtakatifu, mtiririko, mtiririko, mtiririko wa nyimbo za kiroho kuanzia sasa, kila wanaposimama wakikuabudu na wakaungane na Roho Mtakatifu na kiti cha enzi na nguvu za Roho Mtakatifu, na kaachilie mtiririko wa nyimbo za maabudu na sifa. Bariki hata wapiga vyombo Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Bariki Mungu wa rehema, chochote kilichopungua mahali hapa Bwana ukalete, hata mpiga drums Baba wa mbinguni ukawalete Baba gitaa na chochote cha kuweza kutukuza katika nyumba hii kiachilie Baba wa mbinguni kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Tungeendelea, lakini Mungu wetu, Roho ambaye Yesu Kristo anatuombea kwa Baba siku zote, endelea kulingana na mapenzi ya Bwana, endelea kutuombea. Na Bwana Roho Mtakatifu ambaye anatuombea kwa Baba kwa kuugua kusitoweza kutamkika, na atuombee na kukamilisha maombi haya, na yapiga muhuri na damu ya Yesu Kristo na Roho Mtakatifu, kwamba shetani na maadui hawataona chochote ya maombi, wala hawataona wote ambao wamefunguliwa leo. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba, na mtu wa Mungu aseme shangilia Yesu, shangilia, shangilia Bwana wa mabwana, shangilia mfalme wa wafalme, shangilia Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Asante sana. Mungu awabariki. Nikirudi Mombasa nisemeje? Amen. Karibu sana Apostle. Haya ndio mapenzi ya Mungu. Niliwaambia kwamba sikujua kwa nini Mungu aliniambia nikuje. Mimi nisikia sauti, mimi nikatumia. Nilikuwa tu chombo. Haya ndio makusudi ya Mungu. Wacha sifa na utukufu kaze kumrudia Baba. Oh Jesus. Oh Jesus. Oh, asante kwa mwanzo mpya huu Bwana. Asante Bwana. Wacha malengo na makusudi yako Bwana yakatimie. Malengo uliyokuwa nayo Bwana kwa ajili yetu Bwana na kwa ajili ya huduma hizi, wacha ikaweze kutimia, na sifa na utukufu zikakurudia. Asante sana Yesu.
Worship. Inua tu mikono yako, mwambie Bwana ni asante. Mikono yako mwambie Bwana ni asante. Mwambie tu Bwana ni asante kwa kututembelea. Inua tu mikono yako juu tafadhali. Just lift up your hands, mwambie Bwana ni asante please. Tafadhali, tafadhali mwambie Bwana ni asante. Nataka kusikia sauti ya watu wale wako kule nyuma. Tell the Lord thank you. Hilo ndilo lilikuwa kwa kusudio la Bwana. Wapendwa, tafadhali inua tu sauti yako. Kuna kitu kimefanyika, wewe pengine haujui, lakini ninajua kuna kitu kimefanyika.
Praise. Mwambie Baba ni asante. Let us receive more by appreciation. Amwambie Bwana ni asante. Rekelelebesaya. Mwambie Bwana ni asante. Nataka wanaume, please